Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Samahani binti. Nimemkuta Mpemba.
Mpemba ule mganga? Bahati mbaya jana usiku mganga ameugua. Malaria ilikimbilia kichwani. Wakamchukua akampeleka hospitali, bahati mbaya amefariki.
Mganga amefariki.
Kaka, mganga amefariki. Na mazishi hayafanyiki hapa. Yanafanyika huko nyuma nyumbani kwao. Kwa msiba huko hapo huko kule.
Samahani binti. Wewe nenda kanitie kama yupo, acha masiala. Wewe nenda kanitie, mwambie Kado. Kado niko hapa. Akijua, ukimwambia hilo jina tu atajua mimi nani, mwambie aje.
Sasa kaka, unataka niongeje? Nataka tuongee kwa matarumbeta ndio uelewe. Nimekwambia mganga amefariki dunia.
Samahani, hebu kuwa serious basi binti. Mganga huwa hafariki, mganga hawezi kufariki kwa malaria. Huwa hafi mganga. Na isitoshe mimi na mambo naye mengi sana mganga. Kuna vitu bado hatujavitimiza. Wewe kama yupo hebu nitie basi.
Ndiyo, mganga kafariki dunia. Tunavyosema, yani tunavyoongea hivi watu wako kwenye mazishi.
Mganga amefariki kweli?
Ndiyo, niko serious.
Amefariki eh?
Ndiyo, amekufa.
Kweli kweli kabisa kafariki kabisa mganga. Unasema amefariki eh?
Kuna watu wa ajabu.
Afadhali mwanangu nimekuona, yani hapa nipo mimi nimepagaa. Kile ninachokifanya mimi mwanangu ni mikosi, ni mikosi kabisa yani. Kile nilifanya mimi ni mikosi, si nimerogwa.
Tulia Kado.
Mwanangu mimi nimerogwa hata sielewi.
Tulia basi.
Yaani nimerogwa kabisa hapa yani.
Tulia basi. Kado, tulia mwanangu.
Mimi mwanangu yani sielewi kile ninachokifanya mimi baba hakiendi. Kila kitu ninachokifanya hakiendi yani mwanangu.
Kado. Tulia basi Kado, tulia.
Sikia. Mimi yale mazingira unaniambia yote. Mimi yote nimecomplete, nimemaliza kila kitu, mimi mazingira yote mimi kitambaa nimepelekwa.
Sikia babu. Oya, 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 tulia bwana. Mwanangu micholesho mboi, unakuja hivyo na wakawaka nini mwanangu? Hapa yenyewe kila mtu anapopita hapa anatuchola kama vipi tuingie ndichi, unielekeze au vipi? Ondoke hivi mwanangu. Sasa mwanangu, hapa utawala. Anielekeze hivyo vipengele vyako.
Tozo. So mbona nikutanisha na yule mganga mwanangu?
Ndio.
Mimi nilienda kwa mganga, baada ya kwenda kwa mganga akanielekeza mazingira yote, akaniambia kwamba ili nifanikishe kwenye harakati zangu Nipige hela, nipige mimali kama nilivyokuambia. Anambia mimi lazima nitembee na dadangu, niruke na dadangu.
Utembee na dada yako?
Mganga kanielekeza kwamba mimi nitembee naye akiwa bleed ili nichukue damu nimpelekee. Sijui unanipata fresh hapo eh? Fresh mimi nikafanya hivyo, dogo nikamfuata nikamuelekeza, dogo kumuelekeza dogo akawa haelewi. Kuforce dogo haelewi. Mimi dakika za mwisho mimi mwenyewe nikajiongeza, nikaforce force, nikafanya mazingira yangu dogo nikambaka.
He? Umembaka dada yako?
Nikambaka. Umeelewa? Hii sio masharti niliopewa, sasa mimi ningefanyaje? Umeelewa? Baada ya kumbaka kweli fresh, mimi nikachukua damu, nikasebenza paka kwa mganga. Kufika kwa mganga nabisha oda natoka mtu. Namuulizia mganga, hey, cha ajabu anambia eti mganga kafa.
Mganga kafa?
Sasa cha ajabu eti kafa na malaria. Yaani eti jana kazidiwa, jana usiku kazidiwa akapelekwa zahanati. Kupelekwa zahanati kakata kamba. Yaani mwanangu hapa mimi nimevurugwa na nimepagawa, sielewi. Sielewi kwa mwanangu nimekufuata mwanangu, wewe ndio nielekeze mazingira. Sababu wewe ndio umenishauri, mimi nimeenda kule ukanianzisha, kwa nimekuja kwako unielekeze nafanyaje? Sababu dogo nishambaka. Umeelewa? Mimi nilijua kwamba nikienda kule mazingira yangu yakika fresh dogo ile hela tu mimi ningempoza. Ningetoa hela kwanza, kuna mihela kwa dogo angefanyaje? Dogo angesamee tu. Alafu lingeisha. Umeelewa? Sasa dogo nishambaka, hamna hela, yani sijui hata dogo naenda kumuelekeza vipi, nitampangilia vipi dogo anielewe. Wewe mwanangu nimebubu juu. Na hata sile hapa nimevurugwa kuliko unavyofikiria. Nimekufuata wewe unishauri nafanyaje?
Mwanangu mimi cha kukushauri sina. Yaani cha kukushauri sina. Alafu chengine utamwamini vipi mganga kama hivyo? Mganga naye mtu.
Usielekeza mazingira yote kwamba yule mganga uhakika, yani anaweza kafanya jambo lolote, hata akasema nyota ishuke duniani hapa na ikashuka, yani akatoa kitu chochote hapa. Fresh, na mimi uliniaminisha na nikamwamini.
Kado. Sawa, nilikuhakikishia, lakini mganga naye mtu, kama hivyo simona kashakufa. Kuna muda mwingine inabidi utumie akili na wewe. Sio kila masharti unayopewa wewe unaenda kuyafanya. Sasa kama hivyo ushaambiwa umbake dadako na umembaka kweli. Bora ungeambiwa labda lete kuku, lete ng'ombe, mbuzi, au ndo masharti ya kuyafanya. Sasa sio kila sharti unaambiwa unaenda unafanya fanya tu, au ndo kwa sababu una shida ya utajiri. Hatuishi hivyo mwanangu.
Sasa masheti nimepewa, wewe unapinga sheti ya mganga? Wewe sheti ya mganga yapingwi.
Ila mwanangu wewe una roho mbaya sana. Yaani roho yako wewe ngumu. Umembaka dadako. Serious.
Sasa wewe unanishaurije? Sasa mimi ndo nimekuja kwako kwa sababu issue ndio uliniambia nifanye. Kweli fresh na mimi nimetekeleza, afu unaniambia mimi nalomba. Lomba gani sasa? Wewe ni shauri nafanyaje? Mimi dogo naenda kumuelekeza vipi na mpangilia vipi? Mganga mwenyewe ndo kashakufa, afu sielewi nimedata hapa. Wewe nimepagaa ujue.
Kado, cha kukushauri mimi sina. Yaani hapa zaidi zaidi labda nikupe pole. Pole sana mwanangu. Tena pole sana. Mganga kafa na malaria.
Mganga kafa, alafu mimi nashangaa mganga anakufaje na malaria? Mganga hafi na malaria, mganga anakufa na majini, majitujitu ya uchawi. Sasa shangaa mganga anakufaje na malaria? Wewe nielekeze nifanyeje?
Kuna muda mwingine inabidi tuamini kwamba sio kila kitu lazima tumtegemee mganga vile vile. Kwa sababu mganga naye ni mtu, anapumua kama sisi na ana roho. Ndo kama hivyo waganga wanakufa. Kwa muda mwingine naye tumia akili. Usimwamini sana mganga. Ila mwanangu, we mbingu ioni wewe. Kwa matendo yako, we mwanangu, we Mungu ashakulaani hapa hapa.
Wewe mwanangu wewe. Yaani baada ya babangu mimi kuninyima elimu katika dunia hii, mpaka mimi naishi maisha magumu kiasi, wewe ndo mtu wa pili ninayekuchukia katika dunia hii. Asante sana tu.
Wewe Kado.
Asante sana.
Kado. Hapo jamaa unajua jitambui yule. Sasa mtu unaenda kwa mganga, alafu unaambiwa ubake dada yako, unambaka dada yako, mganga mwenyewe anakufa. Potelea pote bwana, akachukiwa shetani na bado anaishi. Kitonso kile.
Siti. Kweli mimi ni mkubwa kwako. Mimi ndo kakako mkubwa. Lakini mimi ni mjinga. Mimi ni mpumbavu dadangu. Yaani mimi ni mtu mmoja mshenzi kweli. Yaani ni mpumbavu, ni mshenzi. Mimi ni taira. Mimi ni punguani. Lakini bado ni kakako. Mimi bado ni mkubwa kwako. Bado ni ndugu yako. Nahitaji unisamehe. Nahitaji tuongee dadangu. Naomba unisikilize dada. Dasiti. Naomba unisamehe dadangu. Naomba unisamehe kwa kile ambacho nimekufanyia dadangu. Mimi ni mkosefu kwako dadangu. Najua tu utamani kuniona, utamani hata kunisikia. Najua dada. Utamani hata kuendelea kuishi na mimi dadangu. Lakini mimi bado ni ndugu yako dada. Nimekuwa mjinga, nimekuwa mpumbavu, nimekuwa ni mtu asiyestahili. Nisamehe dadangu. Naomba unisamehe, nijibu hata neno moja, ongea neno lolote kwangu dada. Bora tu nisamehe basi, tu niambie niondoke mbali na wewe, lakini nahitaji neno lako tu moja dadangu. Lakini nijibisha hata kitu. Usinikalie kimya dada. Utamani hata kusikia chochote kutoka kwangu. Utamani hata kuniona dada. Nisamehe. Nisamehe, nimekukosa. Nimekukosea wewe dadangu. Siti. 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 Siti.
Dasiti. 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 Hapana dadangu, bado nakupenda Dasiti. Dasiti, ndio umenijibu nini dada? Dasiti, kumbuka tuko wawili tu dadangu. Dasiti. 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 Bado nakupenda kakaako, bado nakupenda kaka. Bado nakupenda kakako. Amka dadangu. Siti dadangu. Siti. Naomba unisamehe dadangu. Nimekukosea sana dadangu. Nimekutenda dhambi dada. Tamaa za maisha. Nilishindwa kujishughulisha. Nikaamini shortcut ya maisha ndio ingetupa furaha kwenye maisha yetu. Nikataka maisha ya haraka. Nikadanganywa na waganga. Nikaenda kwa mganga dada yangu nikitaka mahali. Kumbe mganga si watu wa kuamini, mganga si watu wa kuamini dada. Mganga ni mtu. Eti mganga anakufa kwa malaria. Kanidanganya mganga, kaniaminisha atanipa utajiri. Nikifanya hilo alikuwa anataka nilifanye, kumbe ananidanganya. Sasa mbona kafa yeye? Mbona kafa yeye? Mbona hajatimiza lengo lolote kwangu? Nimekukosea sana dada yangu. Sijui hata kwa wazazi wangu wataniangaliaje dada. Sijui hata baba yangu au mama. Eti kama angekuwepo akajua hiki nilichokifanya dada. Sijui ndo unanishtakia kwa wazee wetu. Sijui hata kama atapata huo msamaha katika Mwenyezi Mungu. Dada, naomba unisamehe. Nimekuwa sio kaka bora kwako dada yangu. Tumezaliwa wawili, lakini nimekuwa kaka mbaya. Nimekuwa kaka nimesababisha maumivu kwako. Nimekutenganisha na furaha yako dada yangu. Nikakuachanisha na mtu uliyempenda dada. Sijui hata wazazi wangu kwa waliko. Sijui hata wazazi wetu kwa waliko dada yangu. Mimi ni kaka mbaya. Sistahili hata kuishi dada yangu. Sistahili kuishi dada. Ni bora na mimi nife.